Naam, ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ametangaza uhamisho na kuwateua baadhi ya mawaziri na manaibu waziri katika mabadiliko ya baraza la mawaziri yaliyofanywa kufuatia kujiuzulu kwa mawaziri wanne kutokana na ukiukwaji wa haki za binadamu uliofanywa katika Operation Tokomeza Ujangili. Akitangaza uteuzi huo leo ambao umeingiza sura ngeni nyingi katika nafasi ya naibu waziri, katibu mkuu kiongozi Ombeni Sefue amesema Wizara ya Fedha na Uchumi ni Mheshimiwa Saada Mkuya Salum, manaibu wake ni Mheshimiwa Mwigulu Nchemba na Mheshimiwa Adam Kigoma Malima, ambapo waziri wa Katiba na Sheria ni Dr. Asha Rose Migiro. Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, waziri ni Dr. Hussein Mwinyi. Wizara ya Mambo ya Ndani, waziri ni Mheshimiwa Mathias Chikawe. Waziri wa Maliasili na Utalii ni Mheshimiwa Lazaro Nyalandu, na Wizara ya Maendeleo ya Mifugo na Uvuvi ni Waziri Dr. Titus Dismas Kamani.
Kwenye Wizara ya Fedha, waziri mpya wa fedha ni Mheshimiwa Saada Mkuya Salum ambaye alikuwa naibu kwenye wizara ile na ndio alikuwa anakaimu wizara ile tangu wakati Mheshimiwa Mgimwa anaumwa mpaka baada ya kufariki. Sasa nafasi yake inachukuliwa na Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba. Huyu ni mpya, kama mnafahamu, mbunge wa Iramba Magharibi, msomi mzuri wa uchumi, ana shahada ya BA ya uchumi na MA ya uchumi, na Mheshimiwa Rais anaamini kwamba ataleta mchango mkubwa sana kwenye wizara ile. Naibu wa pili kwenye Wizara ya Fedha, huyu wa kwanza atashughulikia zaidi mambo ya sera, huyu wa pili ambaye anashughulikia zaidi mambo ya uchumi na mapato, nafasi hiyo ilikuwa imeshikiliwa na Mheshimiwa Janet Mbene, atahamia wizara nyingine. Nafasi yake itajazwa na Mheshimiwa Adam Kigoma Malima ambaye anatokea Wizara ya Kilimo.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP Dr. Reginald Mengi amewataka watu wenye ulemavu nchini Tanzania kuunganisha nguvu zao katika kushinikiza kuwezesha kiuchumi kupitia sera ya uwezeshaji ya mwaka 2004. Akiongea leo jijini Dar es Salaam katika hafla ya mlo wa mchana aliyowaandalia walemavu zaidi ya 4000, Dr. Mengi amesema ni vigumu kwa mtu mmoja mmoja kuwezeshwa kiuchumi walemavu wote, ila kwa kutumia sera na sheria swala hilo linawezekana.
Ndio njia pekee ambayo inaweza kutumika kuhakikisha nao wenye ulemavu wanafaidika na rasilimali za taifa. Vinginevyo mtakuwa watu wa kutupiwa tu makombo, ambayo kwa kweli sio heshima kwa binadamu yote, sio heshima kwangu, sio heshima kwako. Kwa hivyo shughuli kubwa ya SHIVYAWATA ni lazima wajifunze, waelewe sera na sheria.
Awali akiongea katika hafla hiyo ya mlo wa mchana na walemavu ambayo ni ya 20 kufanyika mfululizo tangu ianzishwe kwa kila mwaka, Shehe Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Alhadi Musa Salum amewataka watu kujenga utamaduni wa kuwasaidia watu wenye mahitaji kwa kuwa kwa kufanya hivyo Mungu naye atawalinda.
Si vyema kuwacheka walemavu, ni vyema kuwahurumia walemavu na kuwa nao karibu, kwa sababu hata wewe pia inawezekana ukawa ni mlemavu mtarajiwa kama vile ulivyo maiti mtarajiwa. Sasa leo niwaambie kwamba hili ambalo mlilo nalo ni neema pia, maana kuna wengine hawana hata ile neema ya afya, hawana hata ile neema ya kufikiri, wamekosa akili kabisa, wamekosa fikra za namna yote ile, lakini nyinyi bado ni walemavu, lakini ni walemavu ambao mna akili timamu, mnajitambua, mnatambua zuri, mnatambua baya. Mwenyezi Mungu hajawanyima neema kubwa zaidi ambayo ni akili.
Tanzania wenzetu ambao ni viziwi, Mheshimiwa Dr. Reginald Mengi, ni kwamba hawapati habari kwa wakati, kwa maana wao hawasikii na matukio mengi ya kitaifa huwapita. Sasa nitukuombe kupitia nia yako ya kutusaidia sisi kundi la watu wenye ulemavu, utusaidie kuajiri mkalimani mmoja lugha ya alama atakayekuwa na kalimani angalau tu kwa kuanzia taarifa za habari za saa 2 kila siku.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa.